Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu nikukaribishe katika simulizi za wajawema. Leo katika simulizi za wajawema waliotangulia, tutaangazia wasia wa baba mcha Mungu. Baba mmoja aliyekuwa mcha Mungu ambaye pia Allah subhanahu wa ta'ala alimpa neema kubwa mbili. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa neema ya watoto na mali nyingi sana. Siku moja akiwa mwishoni mwa uhai wake, kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua, aliwaita watoto wake wote na kuwapa usia wa ajabu. Naam, usia wa ajabu. Usia ambao uliwashangaza watoto wake na kila aliyeusikia. Akawaambia ya kwamba, wanangu, nadhani nyote nyie munajua utajiri wangu nilionao. Sasa basi, mauti yatakaponifika, naomba munifanyie mambo haya yafuatayo. Kwanza kabisa, naomba nyote mukubaliane munizike na ile soksi yangu nyeusi iliyochakaa tena iliyotoboka katika kisigino. Na utakapofika muda wa kunizika, basi nisizikwe mpaka aje rafiki yangu yule mzee Shabobo wa kule kijijini. Basi punde si punde mauti yakamfika na taratibu za mazishi zikafanyika. Lakini ulipofika muda wa kuvishwa sanda, akaingia mtoto wake mkubwa, huku mkononi akiwa ameshika soksi chakavu kabisa iliyotoboka, huku akiwataka watu wote wanaoshughulikia mwili wa marehemu wakubaliane kumvisha soksi hiyo na kumzika nayo. Hapo ndipo washonaji sanda walipopigwa na butwa, lakini wakatumia busara kubwa sana kumwelewesha yule kijana ya kwamba maiti ya Kiislamu katu haizikwi na chochote zaidi ya sanda na pamba. Hapo mgogoro ukaanza, kwani watoto walidai huu ni usia na hauna budi kutekelezwa. Hapo wakaitwa mashekhe mbalimbali kuja kutoa fatwa juu ya utata huo, lakini kila shekhe aliyekuja hakuwafiki mzee yule kuzikwa na soksi hiyo. Basi masaa yakaenda, lakini bado mwafaka haukupatikana, na ikawa ni gumzo kwa umma wote uliohudhuria. Ndiyo, kwani hilo lilikuwa ni jambo la ajabu na ni jambo geni kusikika katika masikio ya watu. Hapo ndipo akatokea mzee Shabobo, yule rafiki wa baba yao, mkononi akiwa ameshika barua. Wakamkaribisha kwa heshima zote, na alipokaribia hapo akasimama mbele za watu wote, huku umma wote ukiwa kimya kabisa. Mzee yule akasema, baba yenu enzi za uhai wake alinipa barua ambayo hakutaka nisome katun hata siku moja, hadi pale mauti yatakapomfika, na kisha nisome barua hii mbele ya watoto wake na umma uliokuja kumzika. Barua yenyewe inasema hivi: watoto wangu wapendwa, najua kwa sasa huzuni mulionayo kwa mimi kuondoka katika mgongo wa dunia, lakini pia najua ya kwamba wapo kati yenu ambao fikra zao zimezama katika mali nilizoziacha, yaani ni jinsi gani watazimiliki na ni kiasi gani watafanya kila aina ya starehe katika dunia hii.
Subhanallah. Tambueni ya kwamba watoto wangu, hata mimi baba yenu nilifanya kila nikitakacho kwa mali hiyo hiyo, na nilinunua mavazi ya thamani yenye kupendeza. Ajabu ni kwamba leo hii hata soksi yangu chakavu tena iliyotoboka siruhusiwi kuondoka nayo kwenda kaburini. Wanangu, gombanieni kufanya mema, kwani mema yenu ndiyo mutakayokuwa huru kuondoka nayo na kwenda nayo akhera. Baada ya kusoma barua hii yenye ujumbe mzito, watu wote walitokwa na machozi na wakawa wamejifunza kitu kupitia barua ile. Hata mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, ni matumaini yangu makubwa tumejifunza kitu katika simulizi hii. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Uislamu ili kupata simulizi nyingi zaidi na zaidi. Na pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.